Mchambuzi mkongwe wa soka kutokea Wasafi Media Edo Kumwembe ameonekana kushangazwa kwa kiwango kikubwa zaidi na taarifa ya vijana walioripoti kupitia online media ya Lemutus Online juu ya taarifa ya Pape Ousmane Sakho kwenda kuchukua nafasi ya Sadio Mane kunako kikosi cha timu ya taifa ya Senegal. Sehemu ya taarifa ambayo imemshangaza Edo Kumwembe inasomeka kwamba baada ya mshambuliaji wa timu ya taifa ya Senegal Sadio Mane kuondolewa katika kikosi kitakachoshiriki kombe la dunia kutokana na majeraha yake, mjadala unaoendelea nchini humo kwa sasa ni kushinikiza uongozi kumuita mshambuliaji wa Simba Pape Ousmane Sakho kuchukua nafasi yake. Wasenegal wanaamini Sakho anaweza kuziba vyema nafasi ya Sadio Mane kwani ni mshambuliaji hatari sana. Sakho alianza kuviteka vichwa vya habari nchini humo baada ya kutoa tuzo ya bao bora katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo alifungwa, ambayo lilikuwa lina tathminika kama bao bora Afrika katika msimu wa mwaka 2021 2022. Bao lake la juzi dhidi ya EF lilichapishwa katika ukurasa wa shirikisho nchini humo na kuzua gumzo zaidi kuhusiana na taarifa ya Sakho kuitwa kunako timu ya taifa ya Senegal kwenda kuchukua nafasi ya Sadio Mane. Sasa kushangazwa kwa mchambuzi huyu Edo Kumwembe kunakuja kwa namna gani? Kunakuja Edo ameenda kucomment kwenye hiyo post kwenye Instagram akasema, Lemutus, waambie vijana wako waache masahara katika masuala ya msingi. By the way, hii ni post ambayo imesomeka hivyo. Baadaye Edo Kumwembe kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram amekwenda kuchapisha taarifa akasema kwamba, then amechukua hiyo screenshot ya hiyo stories kutokea kwenye Instagram ya Lemutus, then akasema umekaa umenuna zako hauna hela katikati ya mwezi. Ghafla vijana wa Lemutus underscore super blunt wanaamua tu kutuchekesha, sijapenda aisee, juu ya taarifa ya Pape Ousmane Sakho yani kupewa nafasi ya kwenda kuiwakilisha nafasi ya Sadio Mane kunako kikosi cha timu ya taifa ya Senegal baada ya mwamba kuumia katika majeraha ambayo yalikuwa yanazungumzwa. So baada ya Edo kuweza kuchapisha taarifa hiyo, Lemutus bado ameendelea kukazia sehemu ya taarifa hii akisema, vijana wangu studio wamehabarisha mjadala mzito unaoendelea huko Senegal. Wanane achukue nafasi ya mchezaji wao superstar Sadio Mane, mchezaji ambaye anakosekana kwenye fainali za World Cup Qatar, kwamba mchezaji bora wa Afrika Sakho wa Simba Lunyasi anatajwa sana kutakiwa kuchukua nafasi hiyo. Mpaka Edo Kumwembe umebisha. Nao vijana wangu wamewaletea ushahidi and facts kuhusu mjadala, bado mnabisha tu. Hivi mnataka nini? Rais wa zamani wa Zanzibar aliwahi kutuasa wa Tanzania tujifunze kupenda kwa kiasi na kuchukia kwa kiasi. Guys, jifunzeni kupenda na akiba, sio mnapenda Yanga mpaka mnakuwa mizwazwa. Vijana wangu ofisini wanalala macho kuwatafutia habari, nyinyi mnakuja na habari zenu za mfukoni. Oliz kule in fact hapo bana. Waombeni radhi vijana wangu, mnatuchosha, case closed. Ameandika Lemutus kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram juu ya story inayomhusisha Sadio Mane kuweza kuhitajika kama mbadala kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Senegal kuelekea katika fainali za kombe la dunia pale katika nchi ya Qatar. Binafsi na wewe vipi, umeshangazwa na taarifa hii ama unadhani inawezekana ikawa sawa zaidi kwa Sadio Mane kwenda kuchukua nafasi ya Pape Sakho kuchukua nafasi ya Sadio Mane kunako kikosi cha timu ya taifa ya Senegal? Comment yako please.